Swali ambalo unajiuliza nitameza dawa hadi lini, linakuja kwenye wakati gani au kutokana na nini?
Si huu ukimwi.
Twende taratibu. Yaani kuna kitu gani kinakufikirisha, yani kina ambao kinaweza ikaja kichwani pap ukajua, au labda nimekosea kuuliza.
Hapana, uko sahihi. Yaani ni kwamba hilo hilo kama nilivyokuambia kwamba jamani, sasa wanasema kwamba hauna dawa, alafu ukiangalia sio kwamba kila mwenye huo ugonjwa ni yeye alifanya uzembe. Kwa hiyo sasa unajiuliza hizi dawa nitameza mpaka lini? Alafu na hiyo side effect yake kwenye mwili, je, hayaendi kufanya mambo ya ajabu? Ukiangalia sasa hivi wanasema kwamba madawa yanaumiza figo. Sasa unajiuliza sasa likija tena hilo tatizo la figo, Mungu, mbona itakuwa ni nani
Changamoto.
changamoto. Kwa hiyo unakaa hata ukifanya ibada inabidi sasa umwambie Mungu, naomba uniondolee hili tatizo, kwa sababu umri umeenda. Sasa je, mpaka
Tupa tu kwenye dustbin.
Mungu akikujalia ukiwa kikongwe bado na ukongwe wako utameza
Tizama, kuna kitu kama umeangusha hapo chini.
nini?
Pembeni kuna kitu umeangusha.
No, ni ya makaratasi nimetupa huko.
Okay, sawa.
Sasa unajiuliza hilo swali, alafu pili, kitu kingine, tuna watoto wakubwa sasa hizi dawa tunajimezea. Je, ukiwa mtu kikongwe ni watoto watakutolea hizo dawa wakupe? Yaani kwa kweli maswali ni magumu, ni magumu kiasi kwamba wewe acha tu.
Maswali ni magumu. Okay. Na watoto hawajui.
Hawajui.
Sasa swali linakuja, je, itapofika sehemu una nguvu,
Ndio hayo sasa,
unawezaje kwenda kuitafuta na kuimeza?
ndio hapo ninaposema kwamba watoto, kwa mfano mimi mume wangu ameshatangulia, lakini yeye hajafa. Tulikuwa wote tunameza dawa, lakini hajafa kwa hili, yeye alipata ajali. Sasa kwa mfano wakati kwa sababu nilianguka ghafla tu, nikalala Kairuki pale siku 5, nikawa napumulia oxygen. Baadaye nikapelekwa, nikahamishiwa Jakaya kwa sababu damu kwenye moyo ilikuwa haingii tena. Wakawa hawajui kwa nini. Alafu pressure ilishashuka kabisa, ilikuwa haitaki kupanda, ni 20, ikipanda sana 30, mapigo ya moyo. Kwa hiyo wakaogopa, na wangeniacha pale kweli ningepoteza maisha. Lakini Mungu alivyokuwa mwema bado alikuwa ananipigania. Nikahamishiwa, kwa sababu kila mtu anasimulia, anasema yale mapigo sio ya kawaida. Mimi nisikia kabisa madaktari wanaongea, wanasema haya mapigo ni ya marehemu. Usiku ikabidi nikabadilika nikawa blue kama hapo. Ikabidi wanihamishie Jakaya, wakapiga simu Jakaya, nikapelekwa moja kwa moja ICU. Wakawa wanatafuta source nini. Baada ya siku 5 ndo wakagundua kwamba nina kitu kinaitwa heart block. Kwa hiyo wakasema hamna ufumbuzi mwingine zaidi ya pacemaker. Kwa hiyo ikabidi ndugu jamaa marafiki wanyanyuka akatafuta hiyo hela, nikawekewa.
Ilikuwa shilingi ngapi?
Ilikuwa milioni 15 kama sijakosea.
Milioni 15.
Basi ndio ikawa pona yangu. Lakini muda wote huo sasa hamna dawa. Muda wote hamna dawa.
Hamna dawa.
Sasa kuna changamoto kama hizo.
Ambazo zinaweza zikajitokeza wakati wowote,
Wote. Alafu plus ukongwe. Kikongwe sasa, kikongwe ndo shida sasa.
kujumlisha na utu uzima.
Sasa kikongwe, baba yao hayupo, utaambia utawapo. Unaweza kasema labda baada ya baba yao umeruka. Ni kwa kweli.
Ni nafasi ngumu au ni maswali magumu.
Ndo hayo yaliyo. Sasa nilivyoiona kwenye simu tu nikasema sijiulizi swali, inamwachia tu Mungu. Ndo nikaamua tu nije.
Hujiulizi swali, unamwachia Mungu.
Sikujiuliza swali hata kidogo.
Okay. Na kumkabidhi maisha Mungu ni jambo zuri sana.
Amina.
Grupu lako la damu ni grupu gani?
Kama sijakosea ni O. Sasa ndio sijui ni negative au positive sijui, lakini mimi najua ni O.
Oh. Kumbukumbu sahihi ndio swali langu la mwisho kwako. Kumbukumbu sahihi tokea upate taarifa kama wewe ni positive hadi leo ni muda gani?
Miaka 6 sasa.
Miaka 6, ambao una uhakika ndio hiyo
Hiyo ni hapo ni pale nilivyoambiwa hospitali.
alivyoambiwa hospitali. Huku nyuma huna taarifa.
Sijui.
Aha, ingekuwa sio ile tukio lilokukuta huku nyuma sungejua. Okay. Haya, tupige picha hichi kipimo.